Kucheza hapa. Ni mwendo huu? Ni mwendo huu? Leo tunapata burudani kidogo, tunalegeza mwili. Najua wamechoka, lakini hii ni siku maalum, siku special Mungu ametupa. Lazima tufurahi. Basi ni burudani kwa wote hapa. Ni burudani kwa wote. Bila ya kidogo maalum sasa kwa ajili ya kupiga burudani hapa. Kila mmoja aelewe kundi la Hosea na kundi la Josephina linalotumika leo hapa. Hivyo niangalie kibao vizuri, sitaki kuona mtu amekaa kama amekuja kwenye sherehe hapa, lazima asimame, acheze kwa ajili ya Hosea. Kama leo sio siku yako, ipo siku yako nawe inakuja. Kama sio wewe leo, utakuwa wewe kesho. Leo ni siku ya Hosea, basi tumshangilie ndugu zetu kwa kucheza nao pamoja, kwa kufurahi pamoja. Piga ngoma ambayo kila mmoja anaweza kucheza. Bibi yangu atacheza, kijana atacheza, fulani atacheza, kila mtu atacheza. Ndio nionyesha Mungu wangu. Haya, namna hiyo sasa. Tuinuke. Tuinuke. Tuinuke tuwashangilie jamani ndugu zetu. Tufurahi nao pamoja jamani. Sio mchezo hii siku. Sio mchezo. Tunataka tutambuane vizuri, kama ni nani ametoka wapi, na yuko hapa kwa ajili ya nani, ili taratibu zingine zieleweke. Na utambulisho wetu utakava maeneo yote mawili, upande wa bwana harusi na upande wa bibi harusi. Naomba studio iangalie maiki zaidi ya moja. Maiki zaidi ya moja. Ni muda mwafaka sasa kwa ajili ya utambulisho wa ndugu na jamaa ambao wako maeneo haya ya kanisa la EAGT hapa Usinge. Tunaomba tuanze na upande wa bi harusi, mgeni. Naomba watu kusemea bi harusi hizo kwa muziki, huko tukinunua bi harusi kwa ajili ya utambulisho. Wakati anainuka, jamani, asiinuke kidogo, asijue kumshangilia, tuwe tunamshangilia bwana. Hii siku sio mchezo bwana. Sasa
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mna amani lakini mnamtumainia Bwana amani siku zote. Haleluya. Haleluya. Amen. Basi mimi napenda kuchukua nafasi hii kwanza kumshukuru Mungu kwa kunipa kibali cha kuweza kusimama mbele yenu, lakini pia nimepewa jukumu la kuwatambulisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza kabisa ndio wamefanya tuwepo ukumbini.
Amina sana.
Haleluya. Bila wao tusingelikuwepo hapa. Lakini pia naomba nimtambulishe mama yangu mzazi, popote ulipo, simama ili nipungie mkono.
Makofi kwa mama mzazi jamani.
Naomba kumtambulisha mama yangu mdogo, popote ulipo mama, naomba usimame upunge mkono.
Mama mdogo, makofi mengi kwa mama.
Bwana Yesu asifiwe. Bila hao nisingelipata.
Kabisa kabisa. Makofi tena kwa mama.
Pia naomba niwatambulishe wadogo zangu popote walipo, wasimame watapungia mkono.
Wadogo zake hao. Tuwashangilie pia. Naona wadogo zake, mashallah. Mashallah. Kazi ya Mungu hiyo jamani. Kuimba.
Pia naomba niwatambulishe kwenu walimu wenzangu wote popote walipo, naomba mpunge mkono.
Safi moja hao. Safi moja hiyo.
Amina. Hao ndio wanaweka kwa kweli.
Hao.
Walikuwa na uwezo wa kunifanyia jambo lisije.
Hao. Tuwashangilie tena jamani. Wao ndio wamewezesha hapa. Wamezuia gari hao.
Lakini napenda kuwatambulisha kwenu shemeji yangu popote alipo, naomba asimame apunge mkono.
Mashemeji hao. Mashemeji hao.
Pia naomba niwatambulishe kwenu viongozi wenzangu ambao nimeambatana nao, ambaye ni mwenyekiti wa bodi ya Kyela, makamu mwenyekiti, popote ulipo naomba usimame.
Tuwashangilie watu wazima hao. Huwezi kujua mchango wake Tanasha, wamejificha tu nyuma. Ila kazi wanayofanya Mungu Baba anajua.
Amen. Maana nao pia walikuwa na uwezo wa kuzuia gari lisije.
Unaona mambo, tuwashangilie tena.
Naomba kuwatambulisha ndugu zangu wote wote wote
Ndugu wote wa biharusi
ninaosali nao kanisani, waumini wenzangu, popote mlipo wote, naomba msimame mpunge mkono.
simameni mpungie mikono jamani. Tuwashangilie. Hayo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina sana.
Naomba nimalizie na wazazi wangu wa kiroho popote walipo, baba mchungaji na mama mchungaji, naomba msimame mpungie mkono.
Wazazi wa kiroho. Tuwashangilie jamani. Tuwashangilie tena. Wazazi wa kiroho wamefanya kazi kubwa mpaka kufikia hatua kama hii, nafikiri wamepiga kazi kubwa sana. Tuwashangilie tena wachungaji. Kazi nzuri. Tuendelee.
Amina. Maana bila hao tena msingenipata.
Amina sana.
Ningekuwa nimepotelea duniani. Bwana asifiwe.
Amina.
Basi naomba niwatambulishe baba mchungaji na mchungaji pale nilipotokea sasa.
Baba wachungaji, tumshangilie baba wachungaji. Wanasema suti ya upendo, suti ya upendo. Suti hiyo.
Basi bila kumsahau mshenga wangu, basi popote ulipo, naomba unipungie mkono.
Nyosha mikono huku usiangue. Huku ukitabasamu, safi sana. Yaani zile picha unapiga picha nyingi hapo. Umeona vizuri.
Lakini naomba pia nimtambulishe mtu mmoja Samia ambaye alisimama kiroho kama kaka yangu, lakini pia alikuja kusimama kama shemeji yangu, na huyu ndiye alikuwa ananipeleka milimani kwenye maombi ili nipate neema. Kaka Samia.
Milimani kote huko ilikuwa ni hatua haikuwa kazi rahisi.
Haikuwa kazi rahisi.
Yaani hatari.
Ni nyoka hizo.
Ela ni nyoka.
Ni hivyo.
Ela ni hivyo. Hivyo hivyo. Ilikuwa ni nyoka. Milimani huko ni nyoka, ni hivyo, lakini Mungu ametenda. Tunaona kazi yake sasa leo. Hongera sana Josephina.
Amina.
Asante sana Josephina. Nilijua utashindwa, lakini you are so very very confident. You are so confident. Umefanya kazi nzuri, asante sana. Basi bila kupoteza muda, twende upande wa bwana harusi pia tupate utambulisho mfupi ili tuamue tupate burudani hapa, tumalize ratiba yetu haraka haraka. Bila kupoteza muda na kuendelea burudani. Hivyo mwenyewe ndio Hosea bwana. Kazi ilikuwa rahisi hivyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina sana.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ninao furaha kufikia siku ya leo, lakini kwa sababu nimepewa mic kwa ajili ya utambulisho. Bwana Yesu asifiwe. Ninao furaha sana kufikia siku ya leo, lakini kwa sababu nimepewa mic kwa ajili ya utambulisho, nitakwenda moja kwa moja kuwatambulisha ndugu zangu na wageni wote waliofikia siku hii yetu ya leo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Kwa kwanza kabisa namtambulisha mke wangu kipenzi Josephina Samuel Msigani. Asimame.
Makofi mengi kwa mke. Makofi mengi kwa babu. Babu Hosea Joseph, Josephina. Hosea Joseph. Alafu Josephina. Unaona mambo hayo? Mule mule, sema mule mule. Mule mule. Mule
Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia nimtambulishe mama yangu mzazi.
mule. Mama mzazi.
Mama yangu mzazi asimame.
Mama mzazi. Umeona mama? Huyu ndio mama. Mama mzazi wa bwana harusi.
Lakini pia kipekee kabisa nimtambulishe shangazi yangu, maana nimepata bahati ya kuolewa na shangazi pia, ambaye naishi kwake, tumeishi naye vizuri kwa muda mrefu. Naomba naye asimame na familia yake na marafiki zake.
Shangazi. Ah, shangazi. Jamani, shangazi bwana tu mbali. Msisahau kule. Shangazi, nini shangazi? Jamani, kwa vyovyote vile naomba shangazi apate nafasi. Shangazi apate nafasi, haki ya Mungu. Shangazi ni wote kule kule jamani. Twende, shangazi amepata nafasi sasa. Na kitu kinaendelea hapo basi wengine wanaendelea kujipanga hapo.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia nilisahau mama yangu ni mchungaji. Sasa alisafiri na washirika wake popote walipo, nao wasimame nao wapungie mkono.
Makofi kwa washirika. Makofi mengi kwa washirika.
Bwana Yesu asifiwe. Napenda kutambulisha familia na ukoo kwa ujumla. Nianze na watoto wa baba mkubwa wa kwanza, kama wapo wasimame.
Watoto wa mkubwa
Wa kwanza naona hawapo. Watoto wa mkubwa wa pili wasimame.
Naona huu ndio mzigo huu. Mzee,
Bwana Yesu asifiwe.
Josephina umeua.
Lakini pia na mama yao naye pia asimame. Baba hayupo, lakini mama atamwakilisha.
Tushangilie mama. Naona mama huyo.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia niwatambulishe dada zangu wote. Dada zangu,
Dada wa bwana harusi wote. Dada wa bwana harusi wote.
Niwatambulishe kaka zangu sasa. Wa tumbo moja, kwa sababu baba mkubwa tayari niwatambulishe. Wa tumbo moja ni huyo, mwingine hayupo.
Sijawasahau, lakini napenda kuwatambulisha mama zangu wadogo kama wapo.
Mama mdogo huyo. Wako wote hapa.
Bwana Yesu asifiwe. Nipende kuwatambulisha kwanza kabisa washiriki wa kanisa hili walipo wapunge mkono.
Washiriki wote. Safi sana washiriki.
Wabariki sana.
Mnamuunga mkono vizuri sana kaka yangu.
Bila kumsahau sasa mchungaji wa mahali hapa, napenda kumtambulisha mchungaji Askofu wetu Michael Mahuna. Kipekee kabisa naona au
Makofi mengi kwa mchungaji. Huyo ndo baba mwenye nyumba hapa. Mother house.
na mama mke wake nimeona yeye amekaa.
Na mother house. Mama zetu wa kiroho hawa wametoa mbali kwa kweli.
Bwana Yesu asifiwe. Baba zangu wakubwa kama wapo nao wasimame. Baba za upande wa baba wa Biblia naona hawapo, lakini pia niwatambulishe walezi wangu wachungaji kutoka makanisa tofauti tofauti hapa Usinge. Msimame, Mungu awabariki.
Tusimame jamani. Haya makofi mengi kwa wachungaji tofauti tofauti kutoka hapa Usinge.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna wadogo zangu sijawatambulisha hawapo nafikiri, lakini wasimame wadogo zangu wote.
Wadogo zake na bwana harusi wote. Tusimame jamani. Umeona?
Bwana Yesu asifiwe.
Amina sana.
Nahisi kama hakuna mtu niliyemsahau. Hakuna mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Nimemsahau mtu niliyokuwa karibu naye hapa hapa, sijamtambulisha mshenga wangu. Na
Tunaomba tupungie mkono mshenga. Wapungie mkono kanisa wakuone. Jamani, anafanya kazi nzuri sana huyu mshenga. Amefanya kazi nzuri toka asubuhi. Tumekuwa naye karibu, tumeona kazi yake. Safi sana.
Bwana Yesu asifiwe. Shangazi zangu wengine wasimame kwa mjomba mwingine sijamuona amesimama. Bwana Yesu asifiwe.
Amina sana.
Nashukuru kwa sababu nimemkumbuka, nilikuwa najua kabisa kwamba wanayefuata ni yeye, alafu ratiba imeruka. Mungu awabariki sana.
Asante sana, naomba uchukue kisoleo.
Bwana Yesu asifiwe.
Mambo ni mengi
Kuna watu tulikuwa sijawaona. Kwa baba yangu mkubwa wapo mashemeji, wapo kaka zangu ambao wana wake zao, lakini pia wapo waliowaoa dada zangu. Kama wapo mashemeji wote naomba wasimame. Amina.
Chache fupi kwa ajili ya harusi wetu, yule ndiye chake na Bwana. Tunawakaribisha sana. Naomba microphone moja kwa ajili ya mzazi kwa upande wa biharusi azungumze jambo neno fupi kidogo kwa mwanaye na wanawe pia wote wawili. Karibu sana mama.
Awali ya yote namshukuru Mungu kwa mambo yote yaliyotendeka kwa siku ya leo na siku zitakazoendelea. Nitamshukuru Mungu. Napenda kumwambia namshukuru aliyenipa Josephine. Josephine mwanangu, ulizoea kuishi na Mungu. Leo umechagua ukoo wa Hosea, umeamua kuachana na Mungu kama ulivyo. Nakuombea mwanangu, hujawahi kutembea bado. Naomba hata unakoenda patende Mungu akubariki sana popote uendapo, usiwe tu kwa ndugu pamoja na kwa watu wengine. Wageni waingiapo mlangoni pako na watoto wako, naomba ukawaheshimu. Kwa maisha siwezi nikakwambia chochote. Kwa maisha siwezi kukufundisha. Umeishi na watu vizuri, ndio maana hata mimi nilipofika Ilagala nimepokelewa na nimekuta kila kitu wameandaa wenyewe. Nimepokelewa mimi kama mgeni, kama sio mzazi wao. Wale sio kwamba walikuwa navyo, nao walikuwa navyo kidogo. Siku watakapokuwa wamepata shida yoyote ile, usiseme mbona wenyewe walikuja kwenye harusi. Shida yao yoyote ile, na kuomba uhudhurie. Na ukija kusema hivi, mimi simuhitaji Hosea tena, naomba utakusanya watu wote walioko nyumbani leo niletee, kama inawezekana. Ukisema mimi kule kwa Hosea basi, naomba utanikusanyia watu kama wote hao waliokuwepo, alafu na kwamba mimi leo naaga kwa Hosea, utanikusanyia watu wote wewe uniletee kama inawezekana, niletea ng'ombe mtu akatia kwenye sehemu kwenye gari kule utaniletea. Kwa maisha siwezi nikamfundisha, nilikuwezesha kwa Magufuli toka mwaka 2013, sijawahi kuimba, sijawasikia habari kuishi na Ilagala. Nimefika Ilagala, nimepokelewa na wageni wenzio kama ile nyumbani. Sherehe ilikuwa niandae mimi, lakini niliandaliwa na wenzangu. Nikashukuru sana kwa yote niliandaliwa na Mungu akiwa kutenda makuu na kupinga wale wote waovu. Alipigana nao, vita vilikuwa vikali, wanawake kwa wanaume, walio ndani ya kanisa na walio nje ya kanisa, vita inatokea, lakini nimeshinda. Mungu namshukuru Yesu Kristo.
Mkanunue kachungu kakuvumilia uovu wote, kisha mtike mtu akashuka katika kumbukeni maovu yote mnamwomba Mungu kumkabidhi. Wote wawili ni kama mtoto mmoja na baba wawili.
Watu wote wawili.
Mungu ndiye jemedari wenu, hashindwi kitu endapo wewe unakuwa mnyenyekevu kwake. Jamani, watu wa Kigoma, nawakaribisheni wote. Sina mengi, ila Mungu atujalie kuishi kwa upendo. Mkiona jamani nimekosea, naombeni. Sina maneno mengi mimi kwa watu. Natoka upendo wala msijagombana na mtu. Yule pale aliyesimama kama mamake mdogo ni mtoto wa mdogo wangu, lakini mmekuwa nao mimi wazazi wangu walifika nyumbani kwetu, wazazi wangu pale wakanilea, na leo hii kwa vile ilikuwa ni haraka haraka, ningekuja leo ninaishi nao, mtu mwingine akiweza akatambua kwamba ni watoto wa mdogo wangu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwanza namshukuru Mungu kwa kutupa kibali siku ya leo kuweza kufanyika ubatizo huu. Kiukweli ni leo ni wajane na haleluya. Na mtambulishe shemeji yetu kwenye ukoo. Haleluya. Sasa wewe ni Luhinda. Haleluya. Wewe ni Luhinda. Haleluya. Maana Luhinda ni kitu kinachodumu. Haleluya. Kitu kinacho haleluya. Kwa hiyo wewe utavuma sana na tunakaribisha. Mambo ambayo tunatakiwa tukueleze kwamba shemeji yako ni shemeji yako, sio ilikuwa yako. Ndio kwa hiyo ni mkubwa kwenye familia, sio? Unaweza kuwa mdogo ukanieleza mimi sina msaada. Ukanieleza mama yako akasema hana msaada. Sawa, msaada kwa Mungu peke yake. Ndio maana umeshindwa kwamba ninamshukuru Mungu kupata wewe mimi na kufunga ndoa na mama, sio? Uweka na sio? Kwa hiyo maana yake wewe msaada ni Mungu. Lakini nilikuwa nimekiandaa, kwa bahati mbaya nimechelewa kuleta kuonyesha. Nitakutolea tu mfano kwamba nimevaa ndani, lakini ndani nimevaa t-shirt nzuri. Nisingefunua hivi usingeweza kuiona. Sio? Usingeweza kuona kama iko sana, lakini ningekuwa nikifanya hivyo ningekuwa ile imechanika huko. Nimeshindwa kuionyesha, kuna kitu nimechelewa. Lakini bila kufunua usingejua, na nimecheza hapa nimefurahia, sio? Nimependeza. Lakini wewe ukiyatoa nje tutayajua. Ukifunua wewe tutayajua. Sawa? Kwa hiyo wewe unatakiwa utunzie siri yako. Hana anaona anampiza mambo mabaya, sio na nini. Wewe usikimbilie kwa mtu yeyote, kimbilia kwa Mungu. Bora hata saa moja mkimbia si wote pamoja, sio? Ukaanza. Lakini kwa matatizo ambayo alikuwa anakimbilia kwanza kabla ya Mungu, alisema umefeli. Sio? Umefeli tena 0%. Kwa hiyo jitahidi sana mambo ya Mungu wako yaweke yawe ya Mungu wako. Mambo mengi unaweza kuchungaji wataona wewe. Utakuja kwetu kwamba umeshaeleza kwamba Mungu tufanye hitimisho tu, na sisi tufanye nini? Ni hitimisho. Ila kwanza tunaomba kwa nani? Kwa Mungu. Jambo lolote ukimshirikisha Mungu anafanya. Haleluya. Sawa shemeji yangu? Haya, ndugu wangu. Sasa umekuwa umeungana na Mungu basi, sio? Haleluya. Sasa wale watu wengine hawakosi. Sio? Hata anaongea na kunenepa.
ya watu, wala aje kwangu akiingia kwangu aje anishirikishe baraka kama alivyoshirikisha mimi. Akasema haleluya, Bwana ametenda. Sio? Hii sasa wewe ukitunza vizuri, aisee, sio kwa kuondoa. Shemeji yangu nadhani mnafahamu. Ni bahati mbaya tunakuja naye, maana ningesimama hapa na yeye angesimama. Haleluya. Analizidi mara mbili. Unafahamu? Na wewe mwenyewe unafahamu, si ndio? Anazidi ina kushoto kulia, kaskazini magharibi. Haleluya. Sasa hicho ndio kinachofanyika. Mwanamke hapigi mwanaume. Nadhani wewe bwana umekuwa muda mrefu, umeona shemeji yako akitumia vizuri chako. Sio kama nimesema, sio kama malaika, binadamu kama vile binadamu wengine wote. Sawa, lakini tunatofautiana katika mapungufu yetu na mapungufu yetu ya kuyajaziza. Sawa, mapungufu ya huyu kuyajaziza. Sasa utajizaje ukiwa hauko na Mungu? Utafuta Mungu sana, simama na Mungu sana. Ninaamini tuingie kwenye ndoa na kuelekeza Mungu na kuifundisha tu. Na mama ni Mungu sana. Lazima Mungu ni mchungaji, sio? Kwa hiyo naamini hautatuangusha. Mama hapo anazidi kuongeza. Haleluya. Ni kwa nini mwanamke haujapata tabu, umepata sehemu sahihi, mtoto wako atakuwa salama. Na tunakukaribisha, karibu, karibu sana. Mimi niko Morogoro, na wewe uko huko, utakuwa huko, lakini familia kubwa iko huku, na ndugu zetu wako hapa Usingo, wengine wako Mfano, wengine wako Chato. Kwa hapa ni nyumbani. Ni senta. Haleluya. Kwa hiyo ndugu zangu, shemeji zangu wengine, tunawakaribisha sana, karibuni, mjisikie mko nyumbani. Haleluya. Na baba yenu tunampokea kwa mikono miwili, tunasema karibu sana na tunawahakikishia usalama wa kutosha. Sisi tunasema kwamba hatujui kuacha, tunajua kuoa. Haleluya. Na tunajua kupenda, si ndio? Hatumwagishi mtu. Ina mwaka wa 12 mke wangu, tuna watoto wanne, tunaona bado kijana. Haleluya. Kwa sababu anamtunza na mimi namtunza. Haleluya. Si ndio? Si ndio jamani? Tukiwa wote tunahitaji kitu kama hicho. Na ninaamini tukienda hivi, amani katika nchi yetu itazidi kushamiri, si ndio? Na upendo ukizidi katika familia zetu, amani itaendelea kuwepo, si ndio? Haleluya. Kwa hiyo mdogo wangu umekabidhiwa leo, cheki umepokea kabla ya mtihani, sio? Ulikuwa unasema unaweza kupokea cheki basi. Kama mtu hapo wewe unaingia sasa kwenye mtihani. Ndugu yangu, sio kama ni tambarare, hapana, kuna milima, mabonde, milima. Sasa wewe ukishindwa kujua kwamba kuna mlima, hapa niongeze, tulikuwa tuongeze jambo moja, sio? Kuna mwingine unajua kuongeza.
Ya meza ya keki. Keki ni ishara ya umoja, ishara ya kutuunganisha sisi. Tumekuwa wawili, wao waliokuwa wawili wanakuwa sasa mwili mmoja. Na ukamata keki hapa, kata hiyo. Bibi harusi wetu Josephine, nakuomba ukamate kisu. Ukamate kisu. Kwa hiyo kabla haijakata keki, itapata neno zuri ya Mwenyezi Mungu kutoka kwa watumishi wa Mungu, alafu tutakula keki hiyo. Karibu mtumishi wa Mungu haraka haraka. Keki hii.
Mungu wetu juu, Mfalme mwema, tazama mbele yetu ipo keki. Keki imewekwa kuunganisha koo zote kuwa kitu kimoja. Naomba sasa Mungu ukabariki keki hii na kila atakayeshiriki katika keki hii ikaunge urafiki, ikaunge moyo mmoja na ikakuwa mmoja Mungu. Katika jina takatifu la Yesu Kristo naomba na kushukuru. Amen.
Asante sana mchungaji. Basi mbele yenu ni keki, hii keki imetoka mbali sana, special kwa ajili ya nyinyi ambao nimekuwa sasa kuhusiana na harusi yetu wote wawili, kisicho kukamata kwa pamoja, kisicho kukamata kwa pamoja, kikate taratibu. Jamani, makofi mengi wakati keki yetu inakatwa sasa. Makofi mengi. Tuwashangilie jamani, tuwashangilie. Basi kamata kisu, naomba ukate keki vizuri na kwenda pande zote upatikane. Wachungaji, watumishi, wazazi wote wa pande zote. Kwa hiyo kabla maharusi wote wamekata keki, waliwapatia kwanza waliowaleta hapa duniani, waliowaleta duniani. Kwa hiyo utaratibu ufuatao, bibi harusi tunaanza na bibi harusi Hosea. Basi anakuomba ukamate sahani moja ya keki. Ukishakamata sahani moja ya keki, taratibu DJ anakupeleka kwa wazazi wa bibi harusi. DJ anapeleka kwa wazazi wa bibi harusi, anapelekea keki yake taratibu kwa ndugu yako, taratibu ukisindikizwa na ndugu yako, ukisindikizwa na wenzako taratibu. Wazazi wa bibi harusi kutoka Njombe, tunaomba mpokee zawadi hii. Hii ni ishara ya unity, ishara ya umoja, ishara ya upendo, ishara ya mshikamano. Sasa tumekuwa ndugu, ndugu wa damu. Tumeunganishwa na Hosea, tumeunganishwa na Josephina. Picha nyingi jamani. Ndugu yangu Josephina, bila kupoteza muda, naomba ukamate keki. Naomba ukamate kipande kizuri cha keki. Ukisindikizwa na wenzako.
Wa harusi wetu Josephina, kamera jamani ziwe karibu, kamera ziwe karibu. Hili ni tukio la kihistoria sana kuweza kutokea baina ya wawili hawa. Sidhani kama litatokea tena, haiwezi kwa ukweli wote. Kwa mtumishi wangu, naomba ukamate kipande cha keki, naomba ukamate kipande cha keki nzuri, taratibu taratibu, DJ wewe taratibu sasa. Haya, namna hiyo, mapicha picha mengi jamani, namna hiyo, taratibu, namna hiyo, tumshangilie bi harusi jamani, vigelegele na makofi mengi. Ameshow kwa mume Hosea, ndugu yangu Hosea, kamata keki, kamata kipande cha keki, kamata sogeza karibu, kamata kipande cha keki. Shalom, shalom kwa Josephine na mtoto mdogo. Namna hiyo picha safi sana, safi sana. Naomba mchukue kila kipande kimoja, mtajua mtakavyokuwa jamani. Inawezekana? Naomba mkamate kipande kimoja. Kamata ndugu yangu Hosea, kamata ndugu yangu Hosea, naomba tupeleke mnarani, tupeleke mnarani, sio chote. Mambo hayo sasa. Mama Josephina, Hosea, naomba uangalie Josephina. Shalom, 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 shalom. Makofi mengi kwao. Tuwashangilie ndugu zetu. Sasa shalom. Huyu ni nini? Huyu ni nini? Mwili mmoja huo. Lakini zoezi sasa linakwenda vizuri sasa, inakwenda kabisa. Basi mshenga naye nimuone mshenga wa kike naye asogelee meza. Mshenga wa kike sogelea meza. Mshenga wa kike sogelea meza. Kamata keki, kamata keki, mrudishe mwenzako. Mkumbushie kidogo, ni miezi michache tu imepita, tulikula keki hii. Leo mnaseti, mtafanya marudio. Haya sasa, hey! Pita mama, pita mama, makofi kwao. Haya, upande wa pili, ndugu yangu, dada yangu, na wewe kamata keki, kamata keki. Taratibu, wazazi wako wakusaidie. Inshallah. Namna hiyo, tuwashangilie sasa wewe. Tuwashangilie kwa makofi mengi. Namna hiyo, tafadhali wewe nafasi. Basi kwa heshima na taadhima, kwa heshima na taadhima, naomba wazazi kwanza na wazazi wageni, wazazi wa mwanamke mje mlishe na kijana aliyekuja kuchukua mali. Basi naomba msaidie kubeba sahani, bwana harusi akamlishe mama mkwe, halafu bi harusi atawalisha wakwe, tumalizie zoezi. Haraka haraka. Tunaomba wakati tu Mama wa baba harusi, wakati wanatoa zawadi hawa, mama wa baba harusi na wewe jiandae. Wakati mama wa bibi harusi naye akija na zawadi yake. Mama wa bibi harusi yuko kwa nyuma, anakuja na zawadi yake naye. Mama wa baba harusi na wewe, mama wa baba harusi, piga makofi. Shida na wewe, kuna zawadi ya mama wa bibi harusi.
Nashukuru. Kuna zawadi kidogo tumeiacha nyumbani, kuna jiko la gesi, alafu kuna friji.
Jiko la friji. Makofi mengi kwa mama. Makofi mengi kwa mama jamani.
Litakuja.
Litakuja. Tumshangilie mama yetu jamani. Kazi nzuri sana. Namna hiyo basi nimuombe mama wa bwana harusi utakuja kukaa. Kuna zawadi familia nataka kumpa. Tunaomba mama familia mke wa Filipo na mke wa Mosi. Baada ya hawa kupokea zawadi kutoka kwa mke wa Filipo na mke wa Mosi, tunaomba utembee urudi nyumbani.
Pale ulipo mahali hapa kuna zawadi yako kutoka kwa shangazi wa bi harusi. Wakati huo huo, baada ya zoezi hilo, Josephina bibi harusi wetu naye pia atamtunza mama yake. Kwa shangazi wa bwana harusi, kutoka pale ulipo, chukua nafasi, kiti chako kitakuwa huko mbele, utatunzwa na shangazi ya bibi harusi. Shangazi ya bwana harusi, pia tuletee shangazi ya bwana harusi. Popote pale ulipo unamsubiri. Kama kiti hapa, wewe kwa shangazi wa bibi harusi anamtunza shangazi wa bwana harusi. Wewe shangazi wa bwana harusi, naomba uketi mama, unaheshima ukisubiri zawadi kutoka kwa shangazi. Shangazi wa bi harusi, pole yao. Popote pale mlipo, kamati ya chakula, najua mnaisikia sauti hii, najua mnasikia sauti hii popote pale mlipo, kamati ya chakula na huwa mnaandaa logistics kwa ajili ya afya ya mwili. Sasa ndio mnaandaa mipango hiyo kwa ajili ya afya ya mwili. Makofi mengi sasa. Huyo ni shangazi wa bi harusi. Haya, mpokee sasa. Namna hiyo wamekuja vizuri hapa. Sasa chakula picha peke yake. Safi sana, safi sana. Safi sana. Zawadi nzuri ya shangazi. Shangazi anaomba shangazi. Two shangazi. Two aunties. Kwa ajili ya kiti. Karibu sana. Asanteni sana. Namuomba mama wa Josephina kwenye kiti. Namuomba mama wa Josephina kwenye kiti. Josephina ana zawadi special kwa ajili ya mama yake. Mama Mwalimu Josephina. Mama amefunga safari kutoka Zimbabwe. Karibu sana Josephina. Karibu kwa ajili ya zawadi nzuri kwa mama yako mzazi. Huyo ni Josephina. Anamtunza sasa mama yake mzazi. Mama mwenye presha duniani. Mama aliyekaa na yeye miezi 9 tumboni. Namna hiyo mama. Mama anayejua kuanzia yuko tumboni. Mama anayejua matokeo yake kabla na baada ya kuja hapa duniani. Asante sana mama kwa kutunzia Josephina. Asante sana mama kwa kumtunzia Josephina. Umejipokea chema, umejipanga chema. Asante sana mama yetu. Naomba chukue nafasi Josephina.
Utajiri wake kwa kipimo cha kujaa, kusukwasukwa hata kumwagika. Bwana atanibariki kwa kadri ya utajiri wake, kwa kipimo cha kujaa, kusukwasukwa hata kumwagika. Atanipa mahitaji yangu kwa kadri ya utajiri wake, kwa kipimo cha kujaa, kusukwasukwa hata kumwagika.
Yesu mwenyewe amesema kwa kadri ya utajiri wake, kwa kipimo cha kujaa, kusukwasukwa hata kumwagika.